Yaani, upo sawa kweli? Mbona huli chakula chako? Ah, nipo sawa. Au wifi yangu anakuchanganya nini? Maana unaonekana umepata mawazo, yaani umeingia kwenye dimbwi la mawazo. Unanitia wasiwasi ujue. Ah, Leslie. Wifi yako atoki wapi bwana? Mi nipo sawa. Mi nipo single, sina mtu kwa sasa. We muongo wewe. Hauna mtu? Yaani kote huko umesoma, umezurura kote ukose mtu kweli? Leslie, unajua ni jinsi gani nilikuwa nakupenda. Kuanzia tunasoma ujue. Kwa hiyo ilichukua muda kidogo kuingia kwenye mahusiano mengine. Huwezi amini, tokea nimemaliza chuo sina mahusiano. Nini? Usiniambie ni kwa sababu yangu. Unanitania. Nyie watu waongo. Eti tokea nimemaliza chuo sina mahusiano. We yani wewe. Kweli, unajua nilikuwa nakupenda sana, lakini baada ya kunikatalia, kwa kweli nilikata tamaa ya mahusiano. Nikaamua niwekeze zaidi kwenye kusoma. Ndo nimerudi sasa. Kwa hiyo, labda unitafutie wewe. Sasa unacheka nini Leslie? Nafurahi tu. Mimi huyo nikutafutie tena mwanamke. Una wazimu nini? Dunia sasa hivi kuna hayo mambo kweli. Acha masiara bwana. Hapo hasa kwa mtu unayemwamini, mimi nakuamini sana. Ukinitafutia mtu atakuwa bora zaidi. Ah, acha mambo yako bwana. Changamka. Yaani hujui kubadilika kabisa. Kwanza upo chuoni upo hivyo hivyo unaogopa wasichana. Yaani sijui ukoje. Tule bwana turudi kazini maana mimi siku hizi. Habari za kushinda Mwanahamisi. We Mwanahamisi wewe, sinaongea na wewe, umeshindaje? We Mwanahamisi, huwezi kunijibu ama dharau? Upo kwenye nyumba yangu, kumbuka hilo.
Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunakumbushwa kwamba tupo kwenye nyumba yako. Wewe unafikiri mimi siwezi kuondoka hapa? Hmm? Sina tena kinachoniweka hapa. Naweza nikaondoka vile vile. Baada ya kufanikisha kumuua mwanangu, unataka kuniua na mimi au?
Hivyo Mwanahamisi, una akili kweli? Huna shukrani wewe? Umesahau tulipokutoa? Yaani mimi nimekubali mume wangu akuweke hapa ili tuweze kujifungua salama, lakini leo hii unanipa tuhuma kwamba nimemuua mwanao. Ama kweli mfadhili mbuzi utakula mchuzi, lakini sio binadamu. Naomba unitoe kwenye hizo tuhuma zako za kipumbavu. Ningekuwa na uwezo ningefanya kuanzia mwanzo. Mkoma huko.
Ninachojua wewe ndo umenimuua mwanangu. Haiwezekani nile chakula ulichokipika jioni alafu usiku nianze kuumwa. Hey. Nakwambia utalipa kwa hili. Siwezi kupepesa macho. Ni wewe ndo unahusika 100%.
Nasubiria malipo, alafu jiandae kutoka kwangu. Kazi yako imeshaisha.
Nilijua tu. Kwani ungechelewa? Hili ndo lilikuwa lengo lako halisi. Ungeniacha nikamlea mwanangu popote pale, hata barabarani nikiweza, lakini sio kumuua ili mimi niondoke hapa. Utalipia.
Huo muda unaoongea hapo ungeenda kuoga, maana una siku 5 na hizo nguo mwilini. Kwanza umeanza kunuka. Jumba limetulia ili mume wangu hadi raha. Natamani tungekuwa hivi. Unamaanisha nini? Namaanisha mke wako yuko wapi? Mbona simuoni? Bi mkubwa. Tokea jana humu ndani simuoni, naona kimya kimya. Ameenda kumuuguza dada yake, anaumwa. Anaumwa kiasi hicho cha yeye kwenda kulala huko huko au?
Ndiyo, inaonekana. Ah, sawa. Hata na hivyo mimi nafurahi tu. Tubaki hivi peke yetu. Yaani naona sawa tu. Kwa nini? Wewe huoni nyumba ina amani? Zai mgomvi, mshari, mara niite mchawi, yaani mke wako mshari sana yani yule. Mbona wote mpo tu hivyo, kutwa kushindana unajua. Mi hata sishindani naye, yeye ndo anashindana na mimi. Mi namheshimu, si nimemkuta bwana. Hata hivyo mume wangu, kuna baadhi ya vitu vimeisha humu ndani, nahitaji kwenda kununua. Naomba pesa tafadhali. Wewe kachukue tu kwenye drawer mle ndani. Yaani sitamani hata kurudi. Natamani tubaki huku huku jamani.
Mi mwenyewe, unajua Zai, umenikumbusha mbali sana. Usicheke Zai, mi na wewe tuna historia ndefu sana unajua.
Tulikuwa mke na mume, lakini sasa hivi ni mtu na mchepuko wake. Hiyo ndo story unayozungumzia eti?
Hapana Zai, mambo mengi tu mazuri ambayo tumefanyiana.
Haya, vipi kuhusu Mwanahamisi? Una mpango naye gani? Au una mpango umrudie? Maana pale kwako sasa hivi anaishi kama na?
Kwa kweli hilo swala linanichanganya sana. Mwanahamisi amepitia kipindi kigumu ujue, na siwezi kumfukuza hivi hivi. Kwa hiyo nampa kwanza muda.
Utaniuzi sasa hivi? Unampa muda gani sasa? Yeye yupo pale kama nani? Aondoke pale. Kilichokuwa kinamweka hakipo tena. Au mnataka mpeane mimba nyingine? Maana we mzee Musa wewe. Inawezekana unanidanganya tu hapa umeshamrudia Mwanahamisi.
Sijamrudia kwa kweli. Namuonea tu huruma kwa sababu kwa sasa haipo sawa kabisa.
Wewe sasa hivi si unalipwa pale ofisini? Mtafutie nyumba mpangishie akae huko. Afu mpe pesa ya mtaji mwe mmemalizana.
Nitajaribu kufanya hivyo, nione atasemaje, nitaenda kumpa hilo wazo nikirudi.
Hapo sawa. Kwa hiyo tunarudi leo jioni. Yaani hata sitamani kuondoka. Nikifikiria naenda kuahidi yani.
Mi mwenyewe natamani tubaki hapa hapa kwa kweli, kwa sababu tumeenjoy sana.
Habari yako mgonjwa. Wewe kama umekuja kununua vitu, naomba ununue uondoke. Nani amekwambia mimi ni mgonjwa? Nilijua tu kuna mchezo unachezeka hapa. Haya, huyo Kisabengo kaenda wapi? Maana kaaga nyumbani kwa mumewe kwamba anakuja kwako na wewe mgonjwa kitandani. Nashangaa na kukuta hapa kazini kwako. Kwa hiyo unatakaje? Yaani wewe akili zako ni 0 minus 0. Hauwezi kumtoa Zai. Yaani hauwezi, yaani wewe hauwezi. Tuone. Yaani mtu na dada yake ni washenzi washenzi washenzi. Mtu mzima wewe ningejua labda una busara, lakini wapi? Wewe na mdogo wako mnashirikiana kumdanganya Idi. Bora yako wewe ambao utapewa tuzo ya mke bora kwa kuiba wanaume za watu, tena wa rafiki yako. Kwenda bwana, fanya kilichokuleta. Kwenda. Tutaona mwisho wenu. Zai ndo itamshinda hivi karibuni. Na ujiandae kumpokea. Ndio unavyojidanganya. Maskini. Labda wewe ndio ikushinde, lakini sio Zai. Toka. Fanya kilichokuleta. We Zai wewe, mwenzako nimeshaharibu. Kuna nini tena dada? Idi alikuja hapa au? Aje wapi bwana? Si huyo mke mwenzio?
Leo kaja pale kazini. Nahisi alikuja kuhakikisha kama nipo na akanikuta. Akaanza kufoka. Oh, wewe unajifanya mgonjwa. Mume Zai ameaga nyumbani kwamba anakuja kwako kuuguza upo kitandani. Lakini mbona upo kazini? Sijui nini nini. Ah, dada, nikajua unanieleza mambo ya maana. Kumbe hawa wapumbavu. Au na wamudu bwana, achana nao. Yule hawezi kunifanya kitu. Achana naye. Nikajua kwamba utafika kwako moja kwa moja. Dada, unafikiri hata nina hamu ya kwenda huko nyumbani? Aka. Kwanza nikiamua nakaa kwanza hapa kwako siku 3 ndo naenda. We Zai wewe, shauri yako. Mimi sijui kwa nini unajiamini hivyo na huyo mzee Musa. Badala utulie kwenye ndoa yako, ijenge ndoa yako, wewe unahangaika. Haya, hebu nieleze kilichojiri huko. Yaani dada, hata sijui nikwambieje. Yaani nimeenjoy. Sikutamani hata kurudi, sema tu basi. Tumeenjoy kwa kweli. Tumeenjoy sana. Ha? Zai nakuonea huruma. Mdogo wangu, una hatari wewe? Haya. Vipi dada, kuna mtu ambaye ulimtarajia? Hapana, ngoja nikaangalie.